Simanzi na majonzi vimetawala katika familia ya Mary Ndalichako, mama wa Profesa Joyce Ndalichako aliyefariki dunia tarehe 20 siku ya Ijumaa katika hospitali ya Taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. AyoTV imefika uwanja wa ndege Kigoma kwenye mapokezi ya mwili wa marehemu Mary Ndalichako, ambapo alifikishwa katika nyumba yake iliyopo mtaa wa Nazareti na kuanza ibada kabla ya kupelekwa Kasulu kwa ajili ya mazishi ambayo yanatarajiwa kufanyika hapo kesho. Mary Ndalichako alizaliwa mwaka 1940, ameacha watoto 8 pamoja na wajukuu zaidi ya 30 na anatarajiwa kuzikwa hapo kesho katika wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Mama, msipopewa mstari mzima mnakaguliwa, mkipewa mnabaki nyuma. Akina mama, tafadhali njooni kwa salamu za mwisho kwa wale tu walio na uwezo. Ukiona huwezi kuvumilia, tafadhali usipite. Wanachama cha Moyo Mtakatifu wa Yesu mtakuwa wa mwisho. Wanachama cha Moyo.
Mama Mary Ivo Ndalichako alikuwa mtu anayependa sana watu na pia alimcha Mwenyezi Mungu. Alipenda sana kushiriki ibada za asubuhi za misa na alikuwa anatembea kwa miguu kutoka hapa mpaka kanisa la Katubuka kila siku asubuhi. Ibada za jumuiya na ibada za Jumapili ambazo kila Mkristo pia anashiriki. Lakini pia alijitoa katika majukumu mbalimbali ya kanisa na ya vyama vya kitume. Na daima alipenda kusali, na mlioingia katika nyumba kuna chumba maalum ni cha kusali tu. Na alituhimiza sisi watoto na wajukuu kuhusu umuhimu wa kusali. Na yeye mwenyewe alisali daima na kutafakari neno la Mungu. Na kwetu sisi tunaona hii ni hazina kubwa sana ambayo mama yetu ametuachia.
Tunamshukuru mama kwa zawadi zote hizo, lakini tunamshukuru zaidi kwa sababu amekuwa ni kioo katika jamii. Amekuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii. Kwa hiyo tuendelee kumwombea mama yetu. Tumkabidhi mama yetu. Tunapofiwa ni kama meli inayoanza safari. Kwa wale wanaokuwa ng'ambo ya pili ambapo meli inaanzia, wanasikitika wakiwaaga wapendwa wao kwamba kwa herini ya kuonana, kesho tutaonana. Lakini wale wanaoipokea ile meli wanasema karibuni katika ufue, sehemu ya pili ya safari. Mama Maria anaelekea ng'ambo ya pili. Malaika wanamkaribisha kwa shangwe. Sisi tunamuaga kwa maua na mashada, lakini tunajua kwamba ni kwa heri ya kuonana.
Wafuasi wazuri wa mama alitufundisha kusali misa za alfajiri. Binafsi nilijifunza kupitia kwake. Nilipoanza kuwa naenda kusali misa alfajiri, namuona mama anatembea, tunakutana njiani humo, nikawa najiuliza, huyu mama kwa umri mkubwa huu, kwa nini sisi vijana tusisali misa za alfajiri? Tumsifu Yesu Kristo. Tumejifunza mengi kwa kweli. Basi kwa niaba hiyo, kwa ya serikali ya mtaa tunatoa pole, lakini pia kwa niaba ya wananchi, kwa kweli tunasikitika kwamba huu ni msiba wetu pia wote. Tumeguswa sana, lakini yamkini kwa kuwa tulimpenda sisi, Mungu amempenda zaidi.